Mwanamichezo, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mzee wa next level.
Naam.
Uko vizuri?
Yote yangu haya.
Yote ya kwako hayo.
Mimi niko vizuri bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu. Niko salama kabisa.
Okay.
Yes, yes.
Bana, kubwa zaidi wiki hii wananchi wamecheza mchezo wao wa kwanza wa nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika na wametanguliza mguu mmoja mbele.
Yeah. Yeah. Ndio.
Wanasubiri mchezo wa marejeano tarehe 17 Afrika Kusini. Wakishinda huo ama wakipata sare yoyote ile, wananchi wameingia fainali.
Wanaingia finali. Yeah, yeah.
Lakini kwa ujumla wachezaji wote wamefanya vizuri sana tena sana.
Sana sana.
Ila kwa sasa bwana, ukipita mitaani, Ibrahim Bacca, yes, amekuwa gumzo sana kweli kweli.
Ndio. Bacca. Yeah.
Ibra Bacca, ina maana mechi hizi kadhaa tu alizocheza ameonyesha kiwango cha kiasi kwamba wananchi na wasio wananchi wapenda soka kwa ujumla muite wa mwimbe kiasi hichi. Hebu tuambie, hii anastahili kuimbwa hivi kwa kiwango ambacho amekionyesha, ama ni unasema kwamba upepo umempitia tu? Ibrahim.
Bwana Sisco, kwanza tuanzie hapa hapo ulipomalizia. Sio upepo tu.
Ndio.
Mimi naweza kusema hao wanaomsifu wanasema nini? Wanampa maua yake.
Yes.
Wako sahihi kwa sababu ukifuatilia cheza yake hasa katika kombe la shirikisho ambalo Yanga kama unavyosema shatanguliza mguu mmoja fainali, basi yeye ni miongoni mwa wale walioichangia kuifanya Yanga ifike hapo ilipo. Kwa sababu gani?
Okay. Ndio.
Mechi alizocheza huyu bwana ni tano tu, kwa sababu Yanga kwa ujumla ameshacheza mechi 9.
Mechi 8. Okay. Tisa na ile ya mtoano. Okay, sawa.
Sita za hatua ya makundi, 2 za robo fainali na 1 hii ya nusu fainali, kwa mechi ya 9.
6 toa makundi, 2 robo finali, 1 nusu finali. Yes.
Sasa yeye kwa ujumla amecheza mechi 5. Tano hizi amecheza dakika zote 90 90 90. Kwa maana nyingine amecheza dakika 450 kwa sababu 90 mara 5, si ndio?
Okay. Ndio, ndio.
Lakini katika kucheza kwake kote huku mpaka dakika hii, yeye akiwa ni miongoni mwa walinzi wa kati, amekuwa very smart, yani amekuwa makini sana, kwa sababu kumbuka yeye ni mlinzi, lakini cheza yake inamfanya mpaka dakika hii amekuwa miongoni mwa wale wanaofanya tackling kwa wingi za uhakika, lakini hachezi faulo.
Ndio.
Yaani hicho ndio cha muhimu cha kupiga mstari.
Ndio.
Kwa nafasi yake ilitarajiwa awe miongoni mwa wanaocheza faulo sana katika kuhakikisha timu yake inakuwa salama.
Ndio.
Lakini mpaka dakika hii katika mechi 5 amecheza faulo 6 tu. Lakini katika hizo faulo 6, mechi dhidi ya Marumo Gallants hiyo aloshinda 2-2 ambayo imemfanya aimbwe sana, hakucheza faulo hata moja.
Hata moja. Ndio.
Sio? Nakumbuka Yanga wanacheza na Marumo Gallants.
Ndio.
Marumo Gallants miongoni mwa wanaowategemea wachezaji wao mpaka mwafikisha nusu finali ni pamoja na mshambuliaji yule anaitwa Ranga Pinieli Chivaviro.
Chivaviro, yes.
Ni top scorer kabla ya mechi na hata sasa yupo top scorer, anaongoza kwa mabao akiwa pamoja na Mayele.
Ndio.
Ana mabao 5 tayari.
Ndio.
Ni mtata haswa, mtata kwa maana ya msumbufu kwa wapinzani, walinzi wa upinzani, hasa wakati ambako yeye ndo anacheza zaidi pale.
Ndio.
Yule Chivaviro nambari 8 mgongoni.
Ndio.
Lakini Bacca akishirikiana na nahodha wake Bakari Nondo Mwamnyeto walimdhibiti vizuri sana pale katikati. Lakini pia hata ushirikiano wake na mabeki wa pembeni, kwa maana ya Dickson Job alikuwa akicheza nambari 2, lakini pia Kibwana Shomari kabla hajatoka akaingia Lomalisa Mutambala. Kwa ufupi alikuwa excellent Bacca. Tutaka kueleza kwa ujumla.
Ndio.
Tuanze kwa mechi ya jana au mechi zote kwa ujumla, alafu ndo tuje mechi ya jana.
Wewe tu mzee wa data, unapotaka kuanzia hapo hapo anzia.
Yes, basi kwa ujumla katika mechi 5 hizi, unajua ukiwa mlinzi maeneo yako ni mambo makuu tunayoangalia ni pamoja na vipimo vifuatavyo.
Ndio.
Kuna kitu tunaitwa tackling.
Ndio.
Tackling ni kuingia uvunguni kwa mchezaji wa timu pinzani, unachukua mpira au kuutoa alimradi asilete hatari, lakini bila kusababisha madhara langoni kwenu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ibra Bacca katika eneo hili la tackling mpaka dakika hii ameshafanya 10 kwa mechi 5. Ni kiwango cha juu mno. Tackling 10 za mafanikio bila kusababisha faulo 10.
Ndio.
Lakini kuna kitu tunaita interception. Interception, watazamaji wako bwana Sisco watambue, ni kitendo cha kwenda mchezaji kwenda kuchukua mpira ambao ni kutoka kwa wapinzani.
Yes.
Inaweza ikawa wakati mchezaji A anampigia mchezaji B, wote wa upinzani, wewe unafanya anticipation, unakadiria kwamba ule mpira unapopigwa tu kabla hujafika kwenye destination yake, yani kule ulikolengwa kufika, wewe unafika unauchukua mpira.
Ndio.
Hiyo inaitwa interception, ni sehemu moja hapo interception.
Ndio.
Au kuondosha kwenye himaya yao kwa ufupi, au kwenda kuchukua wakati mchezaji wa upinzani anapigiwa mpira ile anatuliza tu. Wengine si unajua wanaita pasi chumba na sebule.
Ndio.
Pale anautuliza tu, ushafika, unamzidi maarifa, unauchukua. Au mpinzani anaweza akawa na udribble mpira, anaukokota, wewe unamzidi maarifa, unaenda kuchukua. Hizo zote ni sehemu ya interceptions.
Unaochukua. Yes.
Ni muhimu sana kwa walinzi, ni kipimo kimojawapo muhimu.
Ndio.
Bacca katika mechi hizi tano alizocheza ameshafanya hizo zinazoitwa interceptions mara 11. Upo. Lakini kuna kipimo kingine tunaita clearances.
Ndio.
Clearances ni kuubutua mpira, kuuosha, kusafisha, tumia neno lolote, lakini lengo mama ni kuondoa katika hatari.
Kuosha, kusafisha. Ndio.
Yaani kulifanya lango lenu lisiwe katika hatari.
Ndio.
Ni kuondoa hatari, mipira hatarishi kuiondoa kutoka katika eneo lenu.
Ndio.
Sasa mpira unaweza ukatoka nje, sawa. Unaweza ukaenda ukamwangukia mpinzani mwingine huko unakokwenda, sawa.
Sawa.
Unaweza ukawa umemfikia mchezaji mwenzako, yote sawa.
Yote sawa, yes.
Sababu lengo mama ni kuondosha hatari tu kutoka langoni kwenu.
Ndio.
Ibra Bacca za namna hii ashafanya 13.
Bacca wewe katika michezo mitano mwamba kweli kweli.
Bacca huyu mitano tu. Lakini kuna kipimo kingine tunaita blocking.
Ndio.
Block ni kitu muhimu sana sana sana, kwa sababu hii tunaashiria ni kwamba umezuia mpira uliokuwa ukienda wavuni kwenu, sio eneo lingine.
Yes.
Huo mpira lau kama wewe usingefanya hiyo block, usingeuzuia, ulikuwa unaenda wavuni.
Okay.
Kwa makipa ni sehemu mojawapo tunasema save, lakini kwa wachezaji wa ndani ni sehemu ya tunaita block.
Save, yes. Block.
Unafanya blocking, kucheza mpira, kuuzuia mpira ambao ulikuwa unaenda wavuni kama wewe usingekuwepo. Blocking sasa unaweza kufanya kwa mguu, unaweza kufanya kwa tumbo, kwa mgongo, kwa mwili, alimradi usiwe mkono.
Ndio. Vyovyote vile, yes.
Vyovyote kasoro mkono, kiungo chochote kasoro mkono. Sababu ukifanya kwa mkono mpira wa namna hiyo, si unacheza penalty?
Inapigwa tuta bana.
Yes. Sasa yeye hizi ameshacheza tatu, ni za juu mno kwa idadi, tatu.
Okay.
Kwa hiyo unaona hapo huyo ni Ibra Bacca, mambo yanavyomwendea vizuri.
Ndio.
Turudi katika mechi dhidi ya Marumo Gallants.
Okay.
Unajua Marumo Gallants cheza yao wakati wakitaka kuwaletea madhara, njia mojawapo ni kucheza mipira wanasema ya mashambulizi ya kustukiza.
Ndio.
Ni wazuri sana kwa sababu wana kasi sana. Hapo nazungumzia mawinga wao, hapo nazungumzia kina Sibusiso Sibeko, japokuwa jana katika mechi hii kwa Mkapa alicheza akitokea kama beki wa kushoto.
Ndio.
Lakini unazungumzia Katlego Otladisa, yule mchezaji ambaye namba 11 mgongoni, ana kasi sana.
Ndio.
Unazungumzia Let's Koapeng nambari 28 mgongoni, ana kasi sana.
Ndio.
Unazungumzia kuna mtu anaitwa Monde Mpambanuso nambari 15, yule alikuwa anaonekana mfupi mfupi hivi, ana hatari sana.
Ndio. Ndio.
Lakini unazungumzia mwenyewe mwamba huyu Ranga Pinieli Chivaviro, ana kasi sana, anafunga sana.
Chivaviro.
Kabla ya mechi hii dhidi ya Yanga alikuwa wa pili kwa kupiga mashuti mengi kwa wapinzani.
Ndio.
Kumbuka kinara ni Fiston Kalala Mayele wa Yanga, alikuwa ameshapiga mashuti 27, japokuwa kwenye mechi hii kaongeza mashuti mengine 8. Mayele ashapiga mashuti hayo 27, 15 on target. Katika mechi hii aliongeza mengine 4.
Ndio.
Lakini anayemfuatia katika kombe la shirikisho baada ya Mayele ni huyu mwamba huyu Ranga Pinieli Chivaviro. Alikuwa ashapiga mashuti 22, 13 yamelenga lango.
Chivaviro, yes.
Sasa kwa lugha nyingine, na anaongoza kwa mabao kama Mayele mabao 5. Walikuwa na kazi sasa Yanga hususan walinzi.
Ndio. Ndio.
Hapa tunazungumzia pamoja na Ibra Bacca kucheza dhidi ya huyu mwamba huyu Ranga Pinieli Chivaviro.
Ndio.
Nakumbushia tu katika mechi iliyopita ya ugenini ya Marumo Gallants dhidi ya Pyramids ya Misri, kule Misri kule, mechi yao ilisha 1-1.
Ndio.
Huyu Ranga Chivaviro alipiga mashuti 8 kuelekea lango la Pyramids. Katika mashuti 8 aliyopiga, 4 alilenga lango. Hiyo mechi ilisha kwa sare ya 1-1. Mechi ya marudiano Marumo wakashinda 1-0 dhidi ya Pyramids, ndio maana matokeo ya jumla ikawa 2-1. Kwa hiyo wakasonga mbele, ndio wameingia hatua ya nusu finali. Sasa namna mojawapo ya kucheza na kupata matokeo bora dhidi ya Marumo Gallants, mbali ya kazi ya washambuliaji katika kufunga, ni pamoja na kumdhibiti huyu mwamba, kwa sababu mkifunga alafu yeye anafunga bao zaidi ya moja, tayari hamwezi mkapata ushindi.
Ndio. Ndio.
Hii kazi waliokuwa nayo ni pamoja na Ibra Bacca. Unajua kilichotokea mechi nzima, Chivaviro aligusa mpira mara 43. Kwa hiyo kugusa mpira hawakuwa na shida naye.
Okay.
Yeye na Mwamnyeto walifanya kazi vizuri kuhakikisha wanapambana na Chivaviro, lakini kwa namna salama, wasije wakasababisha faulo ambayo ikawaletea madhara.
Okay.
Na kuongezea, Marumo Gallants, unajua kabla ya kucheza na Yanga mechi zao zote 8, yani 6 hatua makundi na 2 za robo finali, walikuwa wamefunga mabao 14, wameruhusu mabao 11.
Ndio.
Katika mabao yao 14, 5 yametokana na mipira ya kutenga. Sasa hizo faulo hizo huwa wanazipata vipi? Ni pamoja na walinzi wapinzani kumchezea faulo huyu mwamba Ranga Pinieli Chivaviro.
Ndio.
Sio, umenielewa hapo?
Yes. Ndio.
Sasa Bacca, kwa hiyo wakati wanacheza dhidi ya Chivaviro na wachezaji wengine, maana sio Chivaviro peke yake, na wote walikuwa wanafika eneo lake, ni pamoja na kuhakikisha hawachezi faulo faulo ambazo Marumo huwa wanazitumia vizuri.
Unajua kilichotokea? Ibra Bacca dakika 90 hajacheza faulo yoyote. Lakini wakati huo Chivaviro dakika 90 amegusa mpira mara 43.
Ndio.
Katika mara 43 akatoa pasi 23. Katika hizo pasi 23 zilizofika ni 14 tu.
Okay.
Zilizosalia zilipotea, zilidhibitiwa.
Watu walikuwa wanachafua, watu wanafika.
Wanafika na kuchukua.
Yes.
Wanaofika ni pamoja na Bacca, Ibra Bacca, si ndio?
Yes. Ndio.
Lakini Chivaviro alijikuta mechi nzima dakika 90 kachezewa faulo moja tu, na alomchezea sio Ibra Bacca, si ndio?
Ndio.
Alichezewa hiyo faulo na Mwamnyeto.
Okay.
Mwamnyeto kwa sababu alicheza faulo moja Mwamnyeto. Lakini yeye Ibra Bacca hakucheza faulo. Matokeo yake Chivaviro kwa sababu ya kuwa frustrated, kuvurugwa na aina ya ulinzi uliofanywa na Bacca akishirikiana na Mwamnyeto, Chivaviro yeye ndo alicheza faulo zaidi akiwa mshambuliaji. Alicheza faulo 6.
Jana hiyo.
Yes, na
Chivaviro mshambuliaji.
mshambuliaji alicheza faulo 6 na faulo mojawapo alimchezea Bacca kwa sababu alikuwa anamsumbua sana, anachukua mpira kiulaini na hasa kwa tackling.
Okay.
Mechi ile ya dhidi ya Marumo Gallants, Ibra Bacca alifanya tackling 4. Kumbuka katika mechi 5 kafanya tackling 10.
10.
Lakini 4 kazifanya katika mechi hii. Kwa maana hiyo 40% ya tackling alizozicheza Ibra Bacca kazicheza dhidi ya Marumo Gallants, si ndio?
Ndio. Ya Marumo, yes.
Na mojawapo maarufu ilikuwa muhimu sana katika mechi hii dhidi ya Marumo, aliifanya katika dakika 55.
Okay.
Kuna mwamba anaitwa Lucky Mohomi, mgongoni namba 17. Alikuwa ameshafika katika eneo la Yanga, alikuwa katika nafasi nzuri sana ya kufunga, anamkabili Djigui Diarra. Ile anakaribia kupiga, Ibra Bacca ashafika.
Mwamba.
Mwamba Ibra Bacca, Ibra Hamadi Bacca ashafika, akaingia, akamdisturb.
Ehe. Akaenda chini.
Hii hakufanya tackling, hii hakuupata mpira, lakini alimletea alimgasigasi huyu bwana bila kufanya faulo, lakini alijikuta mpira anapiga nje.
Alimgasigasi. Ndio. Okay.
Ilikuwa ni tukio muhimu sana kwa sababu ilikuwa kabisa kabisa, Mohomi akajikuta anapiga nje.
Na kila mtu alijua goli la wazi. Yes.
Hiyo ni Ibra Bacca. Kwa hiyo katika mechi nzima ile unakuta amefanya tackling 4, hakucheza faulo kwa dakika 90, sana sana yeye kachezewa faulo moja.
Ndio.
Tackling ndio hizo 4, lakini pia alicheza yeye mwenyewe sasa. Aligusa mpira mara 64. Kwa hiyo ina maana alikuwa makini sana kuifikia mipira, ama kwa kupasiwa na wenzake ama kuicheza vile kwa kuivamia kama vile unavyoona hizo tackling 4.
Yes. Kwa kuitafuta mwenyewe.
Alipogusa mipira mara 64 alitoa pasi 50.
Okay.
Yes, yes, mwamba huyu, pasi 50.
Mwamba huyo. Ndio.
Si ndio? Ambazo sio zote zilifika anyway, kwa sababu alifikisha pasi kwa usahihi sana. Alikuwa Aucho alifikisha pasi 58, alafu Djigui Diarra na Bangala pasi 43, yeye huyu alifikisha pasi kama 38 40 hivi.
Ndio.
Ibra Bacca. Kwa hiyo alicheza katika kiwango cha juu sana kiasi kwamba ndiye aliyechangia kwa kiasi kikubwa kuifanya safu ya ulinzi ya Yanga akishirikiana na wenzake, sio peke yake, na Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Jobu, Kibwana Shomari na Lomalisa Mutambala, viungo wao Khalid Aucho Doctor pamoja na Bangala.
Kina Dickson Job, kina Kibwana Shomari, Romalisa, yes.
Hata walipoingia tena kina Sure Boy na kina Mudathir Yahya waliimarisha safu ya ulinzi wao pamoja na Mzize, japo alikuwa mshambuliaji, alikuwa anashirikiana nao katika kuzuia.
Mudathir, yes.
Na kwa ujumla safu yote ya ulinzi ya Yanga ikiwemo na Bacca mechi nzima, kwa kuhakikisha kwamba wachezi unnecessary fouls karibu na lango lao, yani faulo zisizokuwa na sababu na kuwaletea madhara, kwa sababu Marumo nimekwambia wanatumia sana vizuri faulo na kufunga mabao 5 kati ya 14.
Ndio.
Safu nzima ya ulinzi ya Yanga pamoja na kipa wao Djigui Diarra mechi nzima walicheza faulo 3 tu.
Ndio.
Faulo hizi alicheza Dickson Job 2, lakini nyingine moja alicheza Bakari Nondo Mwamnyeto ambao ndo alimchezea Chivaviro moja, lakini Ibra Bacca hakucheza faulo, Kibwana Shomari hakucheza faulo, hata Lomalisa Mutambala alipoingia naye hakucheza faulo.
Ndio. Ndio. Hakucheza naye faul. Yes.
Huyu ndiye Ibra Bacca mwamba ambaye anazidi kung'ara juu na juu na juu mpaka sasa. Ndio maana amekuwa gumzo, naona haki ya kumzungumza na wala sio upepo tu kama ambavyo umezungumza katika utangulizi.
Na mimi nimeuliza bwana, watu wataka wajue bwana, labda upepo tu umepita.
Yes, uko sahihi kabisa. Mimi kwa takwimu hizi nashawishika kusema kwamba sio upepo, na pengine Ibra Bacca akiendelea kuwa na utimamu wa kiafya kimwili na kiakili, huenda katika mechi hiyo watakayoenda kucheza kwenye uwanja wa Peter Mokaba kule Afrika Kusini, mji wa Limpopo, dhidi ya Marumo Gallants, ambao ni mechi itakuwa ya kihistoria kama wakifanikiwa na kufuzu hatua ya fainali, huenda Ibra Bacca asikose namba, sababu kikubwa kinachombeba ni pamoja na mzuri mno mipira ya juu.
Okay. Ndio.
Yaani yeye huku chini huku unaweza ukamtoa kasoro, ambako kasoro yenyewe mzuri sana kwa tackling.
Lakini
Ndio maana amechukua mipira 4 katika mechi dhidi ya Marumo, hakuna faulo, hajacheza faulo mechi nzima.
ndio.
Lakini juu ndio mzuri zaidi Ibra Bacca. Yaani katika safu ya ulinzi ya Yanga pale, miongoni mwa kitu ambacho kinamfanya yeye ajihakikishie namba kila mara ni pamoja na eneo hili. Mipira ya juu, yani yeye ni kama yake.
Okay.
Wenzake pia wanafanya vizuri, ila yeye anafanya vizuri zaidi katika mechi tano hizi za kombe la shirikisho.
Zaidi, yes.
Amefanya vizuri sana Ibra Bacca.
Sawa.
Yes.
Ramadhani Mbwaduke, tumemaliza. Unataka uondoke najua.
Yes.
Tulia sasa.
Yes, nataka nikuage.
Sasa kabla hujaondoka, wacha nikwambie bana, nitakuwa mchoyo wa fadhila wanasema kama sijazungumza haya ambayo wadau wetu kupitia Data Sports wanazungumza na hata mimi pia nayaona.
Yes. Ehe. Ndio. Yeah.
Unajua kuna wakati pia watu wanazungumza, lakini nawe unapoona lazima pia uzungumze.
Ehe.
Na wewe huenda umeona kupitia kurasa yetu ya YouTube ya Data Sports, tumeona pia wadau mbalimbali wameandika comment zao pale wakijaribu kukupongeza kwa kazi nzuri kubwa unayoifanya, lakini kubwa zaidi pia umezungumza vitu vingi kuelekea kwenye huu mchezo na wadau wengi niseme kwamba yani wamezungumza kwa hisia kwamba bana, alichokizungumza Mwamba tumekiona.
Nini hicho tena? Hebu nitulie nisikilize. Yeah. Data Sports. Okay. Wow, mashallah. Nashukuru sana. Yeah. Ndio. Yes.
Hususan nikukumbushe tu kwa haraka haraka, najua una haraka ya kuondoka.
Ndio, ndio, ndio.
Ulizungumza swala la Mzize apate nafasi, aanze dakika 45 za mwanzo au amalize dakika za mwisho, kwa sababu ana kasi na kwa jinsi anavyocheza Marumo anaweza kuongeza kitu.
Au vinginevyo, yeah. Ndio. Hakika.
Bana, watu wamesema ulichokizungumza wamekiona, akashindwa kuanzishwa, lakini mwalimu akampa nafasi.
Wamekiona.
Nje kulikuwa na watu wengi sana, kina Musonda, kina nani, lakini mwalimu akamchukua yule ambaye wewe uliona anastahili na ulitoa sababu kwa nini anafaa, akaanzishwa.
Sonda na wengineo. Kijana under 10, under, yeah. Ni kweli.
Ulizungumza yeye akaingia, lakini pia ulizungumza juu ya wao kucheza pasi fupi fupi na kwenda wote wanarudi wote.
Aliingia. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna mdau pia mmoja nimeona amesema bana, tumeona wanapoenda wanakuwa wengi, wakirudi pia wanakuwa wengi.
Yeah. Sawa sawa. Yeah, wanarudi wakiwa wengi. Yeah.
Unaona vizuri eh?
Ni kweli.
Na kuna swala pia la kufungwa kwa kutumia counter attack, yani mipira ile mirefu anasema.
Yeah. Yeah. Na Yanga mabao yao yote ni counter.
Yes. Na huyo mdau pia amesema tumeona mabao yote uliyosema ni counter na amefungwa hivyo hivyo counter.
Yes. Sawa sawa, ni kweli. Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio, ndio.
Na wadau wamezungumza vingi ambavyo tulivichambua na vimekwenda kutokea.
Yeah.
Lakini pia Yanga uliwashauri pia maana kama inawezekana pembeni waanze mabeki ambao wanakaba sana, yani wasio mabeki wa kupanda.
Yeah. Yeah. Ndio. Yes, baadaye labda tukataja mpaka Kibwana Shomari.
Ulisema yes, baadaye kama itawezekana wakishaona kama ameua mechi hivyo, wakiona sasa tunaweza kufanya hivyo. Na kweli Kibwana Shomari, Dickson Job wamekuwa mabeki wa pembeni, shughuli imekuwa hivyo. Mzee, na mimi nakupa maua yako.
Yeah. Bwana nashukuru sana kwa sababu ni kweli na kocha Nabi ni mzuri. Hata wakati tunazungumza tulisema sisi tu tunazungumza, lakini Yanga unajua miongoni mwa siri zao za mafanikio, siri zao tunawakumbusha watazamaji, pengine wanajua.
Ndio.
Moja, usajili sahihi, kuwa na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu wanaoanza kama wa nje, wa nje kama wa ndani.
Ndio. Yes.
Tofauti yao ni kidogo tu kwa sababu hawezi akawa mia mia. Wewe Sisco Sisco, Mbwaduke Mbwaduke.
Yes.
Si ndio? Lakini kwa viwango wamejitahidi uongozi wa Yanga. Hapa tunazungumzia sasa rais wao Engineer Hersi Said, kijana kabisa anayelijua boli siku zote tunasema, kwa sababu hata katika mechi za kufurahisha zile tunamuona anavyocheza.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo anaujua, sio tu kuujua vile vile kama kiongozi, lakini anaujua na kuucheza, si ndio?
Ndio.
Hii ni bahati kubwa kwa Yanga kupata kiongozi kijana anayejua mpira kindakindaki. Kwa hiyo ina maana kwenye kusajili wamekuwa makini zaidi. Lakini sio peke yake, hata makamu wake tunazungumzia Arafat Haji.
Arafat Haji.
Hapa lazima wapate maua yao, kwa sababu tunapozungumzia kikosi bora ni uongozi kutekeleza kile ambacho benchi la ufundi wanahitaji. Lakini tunazungumzia CEO Mtine, tunazungumzia uongozi kwa ujumla pia, mpaka na wafadhili wao kina GSM, sio Ghalib Said Mohamed, lakini pia mpaka safu yao ya mawasiliano kwa umma tunazungumzia Ali Kamwe, sio tu mwanahabari lakini pia ni kocha mwenye leseni ya juu, leseni C.
Yes, wadaka. Ndio. Yes. Na Ali Kamwe wanafanya kazi kubwa kweli kweli, ni kweli.
Inamfanya awe sio tu msemaji anayezungumzia soka kwa usahihi, lakini pia mijadala ya usahihi ya soka, lakini pia katika kuifanyia brand Yanga iwe juu, pamoja pia na wenzake kina Privadinho.
Ndio.
Lakini siri nyingine, kocha Nabi, fundi na benchi lake la ufundi lote wanaendana na mechi kulingana na mpinzani ukoje. Hasa haya yanafanya yeye Nabi kazi, lakini pia na mechi analyst wao yule anaitwa Yusuf Khalil ametoa hivi karibuni, matunda yake yanaonekana kiasi kwamba ndio maana sisi wengine tukisema tunasema tu tunachangia kwa sababu ya uzalendo na taifa, lakini tunaamini Yanga wako kamili, hakuna tunachokisema wao hakijui, naamini hivyo.
Ndio.
Sana sana labda tunawakumbusha kama wamesahau, lakini wako vizuri, wako fit, kwa sababu mengi tuliyosema kama ulivyosema, beki mbili wao kwa mfano yule nahodha yule Mfo Mvelase ana miaka 34.
Ndio.
Sasa katika dakika 45 zile za kwanza anapelekwa pelekwa kwa kutofautiana, Jezu Moloko, Kisinda, maana yake miguu yake itakuwa imechoka. Miaka 34 asikudanganye mtu, ni fundi ndio, ni mpandishaji mzuri ndio, Kabla mechi Yanga ashafunga mabao mawili ndio, ashapiga mashuti matatu on target japokuwa yeye ni beki mbili ndio, lakini akipelekewa mashambulizi mfululizo kuna nyakati itabidi tu miguu yake istaki, ishindwe kasi ile aloanza nayo.
Imechoka, ndio. Ndio. Yes.
Ni wakati ambao sasa, wakati ule ambao wanapambana nao dakika 45 za mwanzo, maana yake ndio tukashauri beki wa kushoto, tulikuwa specific awe Kibwana Shomari kwa sababu yeye ni mzuri ngadu kwa ngadu, hapande ovyo ovyo, mzuri katika kuzuia.
Ndio.
Sisi tumesema imaanishi ndo Yanga wamefanya, Yanga wanajua, Nabi anajua, ndo maana akamwanzisha.
Sawa. Lakini wao wamekupongeza wewe bwana. Acha mambo yako bwana.
Tunashukuru, tunashukuru.
Sawa.
Lakini ilipofika kipindi cha pili unajua kilichotokea?
Ndio.
Wanajua kule Mvelase ashachoshwa kule na kina Kisinda na kina Jezu Moloko alikuwa anapishana, akaingiziwa sasa waziri wa maji Lomalisa Mutamba. Unajua matokeo yake? Maki nimeenda cha ziada. Mwisho wa mechi Yanga 42% ya mashambulizi yao yalipita kwa Mvelase.
Kombe lase.
42% katika mashambulizi yote aliyofanyia Yanga alipita kule, na hasa baada ya kuingia Lomalisa Mutamba. Yako mengi, lakini jinsi ya kumdhibiti Chivaviro, matokeo yake kagusa mpira
Ndio. Tutazungumza wakati mwingine. Mambo mengi sana.
maana nimechokoza upya.
Ukianza kumwaga data hapa, tutakesha.
Lakini nashukuru sana kwa hicho anachounga mkono.
Ndio.
Yote shukrani kwake kwa Allah Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma wa kutuwezesha unayoyasema.
Ndio.
Unajua soka wanaofuatilia ni wengi na ni mchezo huru wa kutoa maoni.
Ni kweli.
Kama unazungumza A alafu watu wengine nao wanaunga mkono A, basi lazima mjipongeze nyinyi Data Sports no blah blah kwa kunipa hiyo nafasi.
Yes. Ndio.
Lakini mimi pia kwenye eneo hili walau kufikia hapa nashukuru, maana sio jambo dogo kushukuriwa, kupongezwa.
Sema ile ya kwako bwana. Shukran jazila.
Shukran jazilan.
Ehe.
Vipi niage sasa?
Tayari.
Maana
Lakini mwamba anaondoka huyo, na akiondokaga huwa arudi tena. Anarudi baadaye kabisa.
bwana, kwa heri bwana.
Kwa hiyo utamcheki kupitia Instagram yake Ramadhani_Mbwaduke ili mpige story nyingi kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.